Vijijini au swala la umeme kwa Watanzania wote au swala la umeme kwa Afrika nzima. Kwa hiyo unaona kabisa ni nchi mbalimbali wameelezea ni namna gani wameweka jitihada, strategies, kuhakikisha kwamba nchi zao zinatimiza hilo, ili mwisho wa siku mpaka yule mwananchi wa kawaida awe ametimiza lengo la kuhakikisha kwamba anapata umeme.
Gerson Msigwa ni msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika sehemu ya maelezo yake akaeleza mikakati ambayo serikali kupitia Wizara ya Nishati imejiwekea ili kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa nishati hii ya umeme inawafikia Watanzania wote hapa nchini.
Nchi yetu sio tu inapambana kufikisha umeme kwa Watanzania wote, lakini pia tunapambana kuhakikisha wanapata umeme wa uhakika, kwa maana sasa ya kuimarisha miundombinu, njia zile za kusafirisha umeme, vituo vya kupozea, ili wananchi wasipate umeme unaokatika katika kutokana na changamoto za kimiundombinu. Jingine kubwa, huko tunakokwenda tunawekeza kwenye vyanzo vya umeme vya gharama nafuu, ili mwisho wa siku Watanzania wapate umeme wa gharama nafuu. Mpaka sasa kwenye uzalishaji wa umeme nchi yetu ukifananisha na nchi zingine za Afrika ni nchi yenye gharama za chini za umeme.
Wanapokuja kwenye mkutano kama huu, wanakuja watu wengi, wamekuja mashirika makubwa ya kimataifa. Ya kwanza ni kuitangaza nchi yetu, lakini ya pili kutangaza fursa, lakini tatu kupata fursa ya kupata wadau kuungana nao katika kutekeleza miradi mbalimbali. Moja wapo iko ni upande wa energy.
Kwa mwaka huu wa 2025 Tanzania inatarajia kuongeza uzalishaji wake wa umeme na kufikia hadi megawati 4,000. Hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya kufanikisha dhamira.